Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. So guys, we are glad the body of Felix imefika home. So huyu jamaa mwenye mnaona hapa alikuwa anafanya kazi Qatar kama security guard, but unfortunately date 12 mwezi wa 8 alipatikana kama amekufa na akawekwa kwa nyumba yenye ilikuwa next to where he was staying, na hiyo nyumba ilikuwa vacant. So amekufa yaani hajulikani aliuliwa ama alikufa tu, but swali ni nani aliyempeleka kwa hiyo nyumba yenye iko vacant? So police in Qatar are still doing the investigation. So tuombee familia na marafiki, and also my condolences to the family na watu wa Kenya wenye wako Qatar. By the way, anaitwa Felix Limo na ni wa Nandi County. Mazishi itakuwa Saturday date 27 ya huko Nandi County. Na actually hata mwili yake hata haijakaa sana juu imekaa 1 month ndio ikafika. And again amefanya kazi huko Qatar, kazi ya security ameufanya for one good month, only 1 month, alafu he is coming with a box. Yani tuombee tu hii familia. It is very unfortunate because mtu akienda pale anakuanga na matumaini yake, maybe atafanya kazi asaidie familia yake, maybe atafanya, na kama kuna mtu alihusika na kifo ya Felix, may the blood of Felix hunt him or her till he is dead. Because ukiangalia pale Qatar ni umalaya unaendelea, kuna umalaya mwingi sana unaendelea pale Qatar. Sio mara ya kwanza ama mara ya pili tumesikia Wakenya wameuana, wamewekeana sumu kwa pombe, wamedungana na visu. Pale Qatar kuna a lot of freedom, na hiyo freedom ndio inafanya Wakenya wauane. Wakenya, sijasema ni wa Nigeria, Wakenya. So manzi, tukue very careful na tuombeane. Fanyia mwenzako kile ambacho wewe mwenyewe ungetaka ufanyiwe. Because the family is now mourning. Hawakuwa wanajua kama hii msiba itaingia. Felix Limo hakuwahi piga simu akasema oh, nasikia vibaya, niko na headache, niko na malaria. Amekufa akiwa bado mzima. Na by the way alikuwa lakini kama kuna mwenye amehusika, acha nirudie tena. May he or she never find peace. Aki. Inauma, inauma sana juu hata alikuwa na familia. He was married, alikuwa na mpaka watoto. Sasa watoto wake, wakati ambao wewe unachukuanga nini unaua mtu, au fikirianga ni kama kuchukua tu kuku ameagua mayai ndio siku ya kwanza, alafu unachukua hiyo kuku unaacha vifaranga hapo kwa baridi. Si wote watakufa juu hawajajua kujitafutia chakula. So inakuanga tu hivyo wakati ambao umechukua, umeenda umeanalyze maisha ya mtu. But we, mimi inaniuma sana, inaniuma ni kama like he is my brother. Lakini Wakenya wenye tuko Qatar, tukue tu na umoja, tukue na utu, tukue na amani, like tukue na tupendane tu. Imagine wakati ambao yani hey, nimeona tu Wakenya wakiuana Qatar, nimekuwa nikinyamaza, lakini hii imeniuma sana. Hii ndio imeniuma sana of all cases. Juu yes alikufa, lakini nani alimbeba akampeleka huko kwa hiyo nyumba yenye ni vacant? Na kwani huyo mtu mwenye alimpeleka huko alijua Felix anakaanga kwa hiyo nini, kwa hiyo nyumba yenye ilikuwa hapo next? Anyway, I'm not going to judge, but God is our final judgment. Since the police are still doing the investigation, let us wait.
Tuone vile watasema. Tuombee hii familia na say no to, yani let us try to rebuke this and sijui nitasema nini, lakini hizi mavifo mimi nasemanga ni premature death. Mimi naziitanga premature death. Na ukiwa huko Qatar uombe, juu climate, kuna climate change, kuna hizo machakula, kuna pia hizo pombe mnatumia huko Qatar. Kuna pia unaweza kuwa unaenda kwa bafu alafu ukanyange sabuni uslide ukufe. Si watu wawili ama watatu wamekufia Qatar kwa sababu ya kuslide kwa choo. Sijui wanakufanga, wanauliangwa, huwa wanauliwa na wanapelekwa kwa choo ama huwa wanaanguka. Cause stories zenye tunasikianga ni ati alianguka kwa choo akakufa. Alipatikana kwa choo kama amekufa. So a lot of cases yani. Ndio maana nawaambia kila saa ukiamka unaomba, ukikaakaa unaomba, ukienda kulala unaomba. Unaambia Mungu akufunike na damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Eh? Because hiyo hewa tunapumua we. Tena huko kuna watu wengine wanafanya kwa makampuni, unapata they are inhaling some chemicals which are not good, some disinfectant which are not good. Even the housemaids, they are not safe there. But with God everything is possible. Kwa sababu Mungu ndio alileta hizo vitu zote na alijua. Na Mungu ndio alikupeleka hapo, ako na sababu as to why you are where you are. So manzi, mimi sina mengi ila naombea hii familia. Lakini ile kitu yenye nimefurahia, mwili imefika haraka haraka Kenya. Lakini maombi yangu ni kusikue na Mkenya mwingine amekufia Qatar. Yaani kusikue tu na Mkenya mwingine amekufia Qatar. Yaani I rebuke it in Jesus name. I rebuke it in Jesus name. So manzi, tupendane, tuombeane Wakenya wetu. Yaani tuseme Kenyans in diaspora at large, not even in Qatar or Saudi Arabia. Ya, tupendane, tuombeane. Mmoja wetu akipatwa na shida, tuangalie, tuone vile tutamsaidia. So wacheni nimalizie hapo, na pia mniambie maoni yenu ni gani. Ya, mniambie maoni yenu ni gani kuhusu kifo cha Felix Limo. Bye bye, thank you so much guys.